Alexander TV for professional update. Yes bana, mambo vipi mtazamaji wa Alexander TV Online? Kama kawaida, mimi naitwa PI Alexander Author, nusu mtu nusu mashine, the pilot ndo mimi. Kama kawa, kwa siku ya leo tutapiga story na Follow Bugatti Kapulu Matete pamoja na Kasko Boy Thailand ambaye ni chawa wa Follow Bugatti. Mambo vipi boss?
Safi blaza.
Uko freshi?
Namshukuru Mungu.
Mishe freshi?
Tunamshukuru Khala kwa sababu tumefika siku ya leo.
Oh yeah. Ni aje?
Tunamshukuru Mungu.
Uko poa?
Barida sana ise, ila udhaifu tu wa mwili bado hujakuwa vizuri.
Udhaifu.
Yeah, sijawa smart kivile.
Aha. E bana, kama kawa, kama unavyoelewa, Follow Bugatti amekuja kumvisit, amekuja kumtizama Kasko Boy Thailand ambaye sasa hivi ni mdhaifu wa kiafya. So leo tumekutana nao na tumeona ni poa tukizungumza nao mbili tatu. E bana, Kasko Boy, kwanza unaendeleaje?
Mimi tuseme siku mbili siku tatu hizi bado sijakuwa, afya yangu bado haijakuwa imara kivile. Lakini nategemea tu itakuwa vizuri endapo Mungu atanijalia. Kwa maana nishatumia dozi sana lakini bado mambo hayajakaa fresh kivile.
Okay. So kinachokusumbua ni nini hasa?
Mwili unauma sana na isitoshe yani moyo unaenda kwa mbio, unaenda kwa kasi.
Oh yeah.
Yeah.
Pole sana.
Yeah, nishapoa sana.
Follow anasema ni pressure.
Sio pressure, kwa maana pressure ni mtu ambaye ana mawazo mengi. Mimi sina mawazo.
Hauna mawazo wewe?
Yeah, kwa mimi nakula.
Follow ana mawazo huyu.
Ana mawazo, unajua mke nini ya mawazo.
Eh. Mke alimwachaga.
Alimwachia mawazo sana, unajua tena.
Aha.
Unajua bro, ukizoea sana kulala na mke wako, sasa akienda nini mawazo mengi, utaweza kuwa hata chizi.
Aha.
Ya.
Kwa haraka haraka ukidadisi hali yake unagundua kwamba ni pressure.
Pressure Kasko Boy inaanza panda hivi.
Maskini Kasko.
Inampa pole sana. Ila Kasko afanye harakati amrudishe mshemeji.
Amrudishe.
Ya.
So amchukue mwingine hapa.
Kumchukua mwingine sidhani ni akili yake, lakini kama bado anampenda wife amlete, kama haimpendi tena amchukue mwingine.
Aha. Kwa Kasko unazungumziaje hili swala? Kwa sababu mpaka sasa hivi Kasko unaonekana wewe ni bachelor. Mwanangu, muda umeenda huo. Sasa unatuambiaje?
Ndugu yangu anakuambia eti kama nilikuwa na mke nini? Mimi sina mke. Ila ni na mke nilizaa naye, nibatia kuzaa naye. Na kijana mzazi mwenzangu, yani kijana hivi kana miaka 3 hivi na nusu hivi, sasa hivi kana karibia miaka 3 na nusu.
Okay. Ni mzazi mwenzako. Okay.
Ndio ninako mimi Saidi. Kusema eti na mke, mimi sina mke, mimi I am bachelor. Lakini natarajia nataka niwe mzungu.
Kasko. Nataka wewe.
Niwe mzungu ya na kamati ya Tatru Music na wakiwa na nani follow na bosi Simon Dennis, na nitaweka kikao chini wanipe hela niwe mzungu, secretary niwe mtu mweusi.
Uwe mzungu.
Yeah.
I say.
Yeah.
Kwa wewe unaona kuna nini cha uspecial cha maalum kwa mzungu wewe?
Nikiwa mzungu, mzungu kwanza ana future mbeleni.
Oh yeah.
Mzungu ana mipangilio ya kimaisha. Tujenge kampuni, tujenge hivi. Sasa mwanamke wa Kibembe, mwanamke wa Kiafrika unapomuoa anafikiria ukipata hela anapeleka nyumbani kwao.
Oh yeah.
Kwa mjomba yangu, kwa shangazi yake nini. Sasa hiyo inakuwa ile picha nzuri.
Follow ameoa Mwafrika wewe. Kwa hiyo anayo mawazo.
Fora kweli ameoa Mwafrika ni mwanamke mzuri, lakini atamfilisi. Kwa maana Mwafrika ni mtu wa tamaa.
Follow, vipi?
Unajua sio kila mwanamke ana tabia za kufilisi na kufuata tena akili za mwanaume.
Yeah. Oh yeah.
Unajua ikiwa ni mtu akujifati mke wangu kila kitu he na atakuacha wewe kwa sababu ndio jinsi ulivyojiweka. Unajua mwanamke sio kuoneshwa mali yote. Ni mwanamke kweli sio mwaminifu.
Oh yeah.
Unajua Delila tumfanyia Samson. Kwa hata mwanangu mimi siwezi kumwamini kwa sababu imagine Samsoni na Delila jinsi walivyokuaga.
Oh.
Kwa mwanamke unamwachia kanusu unambania kangine. Lakini ukimwachia sawa huyo na kuonesha mke wangu ndio benki hiyo utalia. Kama alimuoneshaga akaenda anamchukua anampa pole. Mwingine hata kamchukua simu hata mzungu anaweza kumfanyia hivyo tu.
Sasa Kasko.
Ya sio tu Afrika hata mzungu pia ni hivyo hivyo. Maana mzungu kizaa naye akienda kwao huoni mtoto. Kwa hivyo filisi pesa na mtoto bora nini?
So kwa unakuwa unapoteza na mtoto na mke.
Na pesa ya sawa ni huo ni ujinga.
Kila kitu sasa.
Bora hata upoteze pesa usipoteze mtoto basi unajua damu ni damu. Ya.
Okay, kwa sababu amesema kuwa Amikuni atakufilisi. Huyu anafikiria nini huyu?
Ni akili zake, unajua huyo ni Kasko Boy tu.
Huyu Kasko huyu.
Amikuni yani kunifilisi nitakuwa ni vigumu sana.
Maana pale tu.
Kwa sababu mimi pale yani ninamtega akili kwa style nyingi sana. Kwa upande wa kifedha namteka, kwa kimaisha zaidi namteka, maana anachokilia nampa.
Oh yeah.
Alfa hivi nampa. Kwa hiyo ugumu sasa ile sasa kumuonyesha pesa yangu hiyo naihifadhia pale ndio vigumu. Ila anachokilia mimi nampaga.
Mimi nimemuona kule nani Qatar kule Valentine amewakia mzee.
So mke wangu.
Alikuwa ni moja kati ya mabimdada ambao walikuwa wamevaa poa pale.
Alafu maji mimi nilikuwa sitaki kwenda naye siku ile. Nilikuwa panga tu niende na mke wangu kwa sababu mama alikuwa anasema eti asitoke pale.
Oh yeah.
Lakini mama mwenyewe alikuwa toka na mzee wangu. Akasema eti yeye mwenyewe akaniambia bahati niko mwenyewe, akasema wako mwenyewe. Kuja kuona pale Katari kuna watu wanajishoboa shoboa na wake zao. Nikapiga hesabu mbona mke wangu akija hapa atauzima moto hapa.
Atakanyaga.
Sasa mama ti Vaa uje mama.
Oh yeah.
Nivae kama jinsi kwa leo ulivyosema, hapana, vaa unavyojisikia tu. Akaja kama kawaida pale na Ni kawaida sana kwa mke wangu bro.
Kwa ile ndo kawaida.
Yaani mke wangu akisema eti aingie ndani ajipodoe avae atoke. Kambini hakuna mwanamke.
Okay.
Mke wangu bro, mimi namsifiaga sana.
Ni next level.
Yaani ni level nyingine.
Oh yeah.
Nyingine kabisa.
Sasa huyu Kasko anatuambia kwamba ataoa mzungu. Wewe kama vile CEO unaweza ukazungumzia nini?
Acha nitafutie mwanamke Mwafrika mzuri, asioe mzungu. Mzungu atafilisi watoto. Yeah, asioe mzungu atajisumbua bure.
Sasa huyu Kasko ambaye anasumbuliwa na pressure ya mke, mwanangu, mbona hiyo shughuli ni kama mnaweza mkaichukulia chapu tu?
Kasko boy.
Kasko.
Acha hivyo, acha kufikiria sana masuala ya wazungu. So unajua mzungu ni mtu mwenye akili zaidi yake. Kwa hiyo anaweza akamchezea akili, akamtumikisha Kasko kama punda, akamchukua hela na watoto. Ndio kitu namsimamisha. Anaweza akamchukua hela na watoto. Yaani anaweza akamkosa mke, akamkosa watoto na akakosa na hela pia. Maana mzungu bro, mzungu ana akili nyingi sana.
Oh yeah.
Mimi mwenyewe sinaga akili za kuwaza tu ni muoe mzungu. Lakini unaweza kumuoa mzungu mimi nao.
Oh yeah.
Mimi sitaki.
Pesa zipo.
Pesa zipo. Left right management iko fit. Yeah.
Pande zote mbili, kushoto kulia. Bane Kasko, Follow pale alikuwa Qatar. Alikuwa ametoka na mke wake pale, wakachill, wakaenjoy na nini. Lakini wao hujaonekana pale. Kulikuwa shida gani?
Pale niko naumwa. Kwa maana sasa hivi leo ni Jumamosi, yaani tuanzie Jumanne hadi sasa hivi afya yangu haijakaa vizuri kabisa.
Lakini ungekuwa na baby pale wewe.
Mimi nikiwepo pale kuna mtu ambaye nilikuwa natarajia nitoke naye.
Utoke naye tu lakini sio chochote.
Alikuwa misi anaitwa Flora, yupo Mwanza. Ndio ningetoka naye pale. Yaani misi mkoa Mwanza mzima ndio ningetoka naye pale. Sasa hata ningefika naye pale, kambi ingechimbika.
Kwa vipi angekanyaga mikwini au vipi?
Amkwini. Amkwini angepiga saluti pale. Eti kwa sababu umeleta chombo kabisa. Angepiga magoti hapa, tulia tulia tulia. Huyu ni nani shemeji nani?
Ni Flora yuko Mwanza.
Ni Flora tulia usiofu. Yaani hata angefika pale kwa maana alikuja baada ya kunipigia simu ipo Runzewe. Nisha kwa Runzewe, basi njoo. Akaja ti alipofika Kibondo nikamwambia hapana, hali yangu sio nzuri, sitoenda. Mbona haribu nauli hamna. Nikamtumia nauli. Unajua mimi napokea hela nyingi bana. Kibondo na Mwanza ni 25,000 tu.
Connection ni nyingi sana.
Nikamtumia 28,000 na makato ile ya rudi Mwanza. Pale rudi kwa maana hali yangu haikuru. Kwa vibe kama ile vile nani sikusikia pena nayo nikikosaje. Lakini hali yangu haikuruhusu ndio maana sikufika. Hata ningefika pale pangechimbika. Yeah. Yeah.
Kwa sababu Follow pale mke wake alikuwa amewaka.
Mimi niliona kwenye mitandao ya kijamii kama Alexander niliona kupitia mitandao, lakini mimi sikuwepo kusema ukweli.
Yeah.
Pale watu walikuwa wamewaka, sijui mimi kwa vaa koti moja hivi nyeusi sijui nini hivi.
Yeah.
Sijajua gharama yake kama ni 50,000, kama ni 300,000, kama ni 100,000, sijajua gharama yake.
Ile itakuwa ni 10,000 ile.
Lakini mke alikuwa anatokelezea vizuri kuzidi Follow.
Sio 10,000 ile.
Pale mimi alikuwa ametokea vizuri kutu.
Ulionaje ile koti wewe?
Ile koti eh. Kwa haraka haraka inaweza kuwa hata elfu, sio kwa 10,000 ni hela ndogo. 10,000 ni hela, si hela ya nyanya hii. Ile 50,000, 60,000 ile.
Followers sio ametupiga hapo akakiweka juu tu.
Kwa ile koti siku mimi sikuwepo, lakini nilivyoangalia kwenye mtandao, nikaicheki, nikaivuta taswira, nikaona inaweza kutoka kwenye 50,000, 60,000, 70,000.
Yeah.
Kwa hiyo kwa haraka haraka, lakini sijajua bei yake.
Follow tuongezee sifuri hapo. Ilikuwa shilingi ngapi?
Ilikuwa 70,000 ile koti yenyewe, 70,000.
Yaani wewe usingefeli kuongeza sifuri.
Mimi siwezi fail eti kufeli hapana, bro. Naongea kitu ambacho hela imetoa. Mimi ndo najua gharama niliyotoa pale. Sasa ile zile unazoona sasa ile za chini na juu na kiatu. Bro, tofauti na masepetu, sijiona mwingine ni mke wangu tu hapa kambini. Ya, nadhani bei wanaweza kauliza tu au mkafuatilia tu kwenye mtandao na mkapata bei zaidi Google kule. Mtapata bei.
Kwa Miqueen ni next level bro.
Bro, yani mimi pale nagharamia kama jinsi ninavyojisikia nigharamie. Napendaga mke wangu awe kwangu peke yangu, yani ashindwe kuwaza nje. Kuona kwangu anapata kila kitu, kwa vigumu sana kuwaza nje. Sio mke kwa apate anachokitaka. Kwa kuwaza nje ni halali.
Oh yeah.
Ukioa bro, nadhani bado hujaoa. Siku ukioa wewe ya bado ungali bachelor.
Nani? Unamsikiliza huyu?
Ndio hivyo bro, unajua siku ukioa usiwaze mke wako kumfelisha kwa style ya mavazi, kula msuko msuko nini.
Pesa zipo.
Naamini ila sasa umefeli sasa kuoa mpaka sasa hivi bado hapo.
Angalia wewe.
Fanya mpango wewe. Maana ukishaoa itapendeza sana, si unajua?
Haujamwambia Kasko huyu.
Kasko nishamwambia nitamtafutia mtoto wa kike asijali. Na
Kwa Kasko hajui kuongea huyu.
Kasko anaweza, ila anaenda kwa style ya utani sana kila Kasko Boy kila muda yupo serious.
Lazima atafutiwe.
Unajua anaweza kama mwanamke nampenda, unajua afika kama anamtania tu kama kawaida yake.
Kasko hajui huyu.
Suni atajua tu. Na ila na wewe naye pia.
Na nani?
Na wewe usijali.
Kwa hiyo utanitafutia mimi. Angalia wewe.
Kesho tunazo hiyo kazi.
Bana, kama kawa, mimi naitwa PI Alexander Arthur, nusu mtu nusu mashine, the pilot ndo mimi. Tunapiga story na Follow Bugatti pamoja na Kasko Boy Chawa, Kasko Boy Chawa wa Follow Bugatti, au sio?
Au sio babu?
Ya, ukosea ndugu yangu.
Yes.
Yeah.
E bane, pale nilisikia kulikuwa changamoto kule kwenye ile sherehe, kipindi ambacho mlienda kukaa sehemu na Ami Queen. Kulikuwa nini ambacho kilitokea pale?
Bro, sio mimi najitaga ni mtu mwenye matunda bro, kupigwa mawe ni halali. Mimi nilikuwa tumetoka pale, tulikuwa pale jawe la watu nini, mimi nilikuwa sister Lucas kama zile. Na mwana nikaomba nyumba fulani pale tukapewa na mimi na mke wangu. Bwana pale kwanza kuja watu pale ambapo kulikuwa kuna watu wengi. Lakini sio kufika pale kaanza ingia watu kila saa nini, follow follow. Sasa tukaomba ulinzi. Kukafika sungusungu wawili pale. Kabla mtu kuingia mule kwanza uliziwe kama ni mtu gani, kama ananifanana ndo anaingia, kama anifanana kaingia. Lakini kuna muda fulani kwa toka mimi nataka niingie kule chooni nende nikakojoe. Nikakutana na jamaa fulani. Akaanza niambia, "Wewe follow wewe, wewe si ulikuwa kuja kula kwangu wewe." Nikasema, toka lini kula kwako?
Follow mroho yani.
Nikasema ala, mimi follow kula kwako kwanza ni nani? Toka huko msanii gani? Unajikuta nini? Bahati nzuri nilikuwa na jamaa fulani kwa stand mwenyewe. Nikamwambia jamaa mzuie huyo mtu.
Bodyguard kidogo.
Maana jamaa alikuwa kuja kipengele nataka nishike hata mimi kwenye nguo. Jamaa alivyomzuia jamaa alivyotoka naye pembeni tu akaenda kukutana kumbe jamaa alimshinda wale ndugu yangu nguvu. Akampiga akampasua. Mimi kitu kitendo kikaniumiza, nikapiga sababu kama inaanza ule hata mimi nitapasuliwa hapa.
Yeah.
Sasa tafuta njia mimi nitoke zangu niende.
Walipiga mchungaji.
Lakini wale wasungusungu pale wakazuia.
Mchungaji alikuwa shapigwa. Mchungaji alikuwa shapigwa.
Alikuwa ana nguvu nyingi. Si unajua nilikuwa chukua mchungaji wa kawaida, wenye nguvu nilikuwa nawacha ndani kwa sababu watu mke wangu.
Ah, kwa wapi wale?
Nilikuwa nimeacha kutunza mke wangu. Mimi kwenda na kidogo kwa sababu mimi mwenyewe naweza kidogo.
Okay.
Ya, sasa yani wakianza mimi najaribu.
Zikipigwa watazichapa. Unaweza ukapigaje wewe?
Bro, mimi nawezaga kidogo. Ya, mimi naweza. Unajua mtu akiwa msanii so ana mazoezi yake.
Sky umelemaa.
Mimi naweza kidogo, sio mzoefu tu.
Walimpasua.
Wakampasua maeneo nikaona damu, mimi nikaumia sana, nikaenda kuambia sungusungu, sasa utaratibu gani huu? Nilipomia ndio kuja kwa vurugo. Mbona kuna watu wengine wana mameza meza hapo, sijaona vurugo hadi kwangu tu. Pale pale hivyo sikia skendo nini. Kama ndio hivyo, kama ndio kinachotafutwa hapa mimi nikachukia hiyo, nikaichunia kama nitafuteni ulinzi, bila ulinzi mimi nitaenda zangu nyumbani. Nikapewa ulinzi pale wa watu, sasa ndio utaratibu nikaona wakatulia. Hata kipindi kwanza mimi naingia kule stejini, nikutana na huyo jamaa mwenyewe kwanza alikuwa kule anasimama na Nyago kule upande wa kule. Akamwambia wewe follow sulimwaga funza kwanza wewe. Uko msanii gani? Akasema ai Mungu wangu mbona vijembe?
Anakushushia brand.
Ndio mwaga funza. Ai merci wa. Asante sana. Uko msanii akasema hata uliona naye hapo alimwaga funza. Hey toka mshizi.
Aliumwa funza.
Kelele nyingi sana. Ah si bro, mbona unanichota?
Nilikuwa nauliza.
Tumeenda tu majisi yani tulivyoongelewa.
Na ulitembelea ule ule.
Ya njele ile. Sasa tuliona naye mimi mafunza. Sasa pale jamaa kapani kina nini? Sasa pale jamaa kani kuona mimi nipo stejini, jamaa kuzunguka hivi kabakia Nyago mwenyewe pale na beti. Hakuja kuwa msanii hapo. Kulikuwa kama fulani kwa nimevalia hapa kikundu upande wa ku. Nilikigusaga mara mbili, afu nikaonyesha hivi.
Yeah. Ile punga.
Jamaa akasema hakuna uchawi hapo dogo. Nikasema fupi lana. Ndio.
Maana mimi nataka nifikie huko. Kuna kile kitambaa ambacho ulikuwa umefunga, sijui kama ulikuwa mkono wa kushoto au kulia, kama hujakosea hivi, ulikuwa umefunga kitambaa fulani hivi.
Ni handkerchief tu ya kawaida ile ya jeshi ya kawaida.
Ile ni ya kawaida ile. Kwa sababu pale ni kama vile, na maana mwanzoni ulivyo perform zile kazi za kwanza ulikuwa ni kama vile haujajifunga kile kidude kile. Lakini ulivyoenda baada ya ile vurugu kutokea, ulivyorudi sasa ndo watu wakawa wamefurika baada ya wao kufunga kile kitu.
So mimi nachukiaga sana mtu kunidharau kwenye maneno. So bro, mimi Kongo ni perform makumbi makubwa sana sana, ambao yani hata pale yale Katari ni madogo sana. Alafu nilikuwa najaza watu na wengine walikuwa nje. Kwa hiyo unajua mimi follow.
Yeah.
Kwa pale Katari kwa shangaa sana watu wajue nidharau niite mimi ni msanii gani. Nilikuwa jikuta pale mimi siwezi nijisimamishe follow kama follow. Ule ukumbi nilikuwa na uwezo wa kuujaza, nikauvunja na watu wakakosa nafasi.
Ndo kaona ufunge kile kidude ili waonyeshe.
Nilikuwa na hapana, mimi nilikuwa na mimi hapana. Sasa tu kwanza tumie brand yangu hapa inapisha. Nionyeshe kwanza kama mimi hapa kuna wasanii ambao niko nao hapa. Yaani na uwezo wa kuwapeleka kwenye show na nikawashindia brand mimi. Nikataka tu nicheze kidogo, nicheze kidogo.
Oh yeah.
Kwa mimi niliimba kidogo, nadhani kwa yangu pale hata mwenyewe kwa pale umeona nilivyokuwa na perform na gisi wengine kwa perform tulikuwa tuko tofauti. Kwa hiyo najikuta nilikuwa tofauti tu na watu wengine.
Maana mimi niliona kile kitambaa ni kama vile kilikuja ku boost ushabiki, kwa sababu ile saa kipindi ambacho baada ya kuperform DK ulitaka labda mashabiki wali request uperform Boshikana yeye. Baada ya pale wakawa nakataa usishuke ili uperform Boshikana. Sasa mimi nikajiuliza, da, mbona mbele haikuwa hivi sasa? Baada ya wao kuja na kile kidude maisha yakawa yameenda hivyo bro.
So hivyo kile kidude nimevaa tu, nilikuwa navaa tu kama kuonesha kama mimi mtu anaweza kujiita mwenye kile na kuna wamiliki wa kile kitu. Yanaweza ukajiita huko captain na kati kuna wamiliki wa captain wenyewe.
Kwa mshikaji pale Nyago sio captain, wewe ndio captain.
Yaani kama mshikaji Nyago ndo anajitaka captain, mimi nataka sema asijiite captain maana hafanani captain. Captain yule anayopeleka, yani sio kuna Kwa kweli wa koloni, sijui wa koloni wanajeshi. Koloni alikuwa anaweza kupeleka wanajeshi utalionao. Sasa yeye ni tuseme ni captain gani ambao hawezi kupeleka wasanii wengine? Kwa hiyo captain ni yule ambaye Ni vigumu sana kupeleka wasanii wengine.
Kwa hawezi kupeleka wasanii. Nyago apeleki wasanii.
Ni vigumu sana kupeleka wasanii wengine.
Oh.
Tulikuwa naye kwenye show. Lakini kwa nini asipeleke pale watu wote ambao walikuwa pale? Washindwe kutembea naye.
Nimeona amemnyanyua pale, alikuwa vizuri.
Unaona kila mtu ambaye alikuwa amenyoa Nyago pale bro. Mimi ngoja mimi sikuona, niliona tu sasa kwenye TV hizi hapa. Ni yani tuseme kama ni watu ambao anatembeaga nao kama bodyguard wake ndio aliomnyanyua pale. Lakini mimi bro, Mimi ni mgumu sana mimi kushikwa hivi na ninyanyuliwe.
Kuna mashabiki walifurahi pale.
Ila kuna muda nadhani kuna muda mtu alikuwa anataka nikatie nguo aichukue. Ila mimi naweza kusema eti yani hii show nimeenda ingia follow. Nitaacha wagonjwa wawili. Nitaribisha mimi nishafika kwa kijiji fulani kinaitwa Betro. Bro nisemaga hichi kijiji sijaingia ila naingia hichi kijiji. Ndio nafanya mambo yangu yanayofanana. Nilipitaga tu mara moja hivi. Bro nilirudiaga sina nguo za juu. Walikataga zote kwa sababu pale ni sehemu ambayo nimependa. Kwa hiyo naweza kuingia kwenye show hii show. Nitaangamiza na nitaangamiza nikitaka mimi. Kwa hiyo kila mtu kwenye show yake anataka anajiandaa kama jinsi anavyojisikia. Kwa hiyo ukienda sehemu kama zile, mimi nilikuwa sina ratiba ya kuperform. Lakini shangaa kwanza kuja mambo ya kuperform, nikasema, hapa kuna ushindani unakuja.
Oh yeah.
Nikakaa kimya, nikaona nao perform wakaanza. Sikia hey. Kama nikajaribu kwanza kidogo. Lakini kaona kuimba kwangu watu wanafurahi ila hawajafurahi kama jinsi ninavyozoeaga kufurahiaga. Sasa nikasema acha sasa nifanye kinatuma mimi watu sawa wapagao. Ningependa acha tu bro watu wabaki hata kama machizi, sio hivyo.
Ndo kafunga kile kitambaa kile. Ndo kafunga kile kitambaa.
Bro mimi ningekuwa tuna uwezo nitaka niweke tu watu wako kama ndondocha pale tu ni follow. Yaani singetoka pale kwenye stage ningetaka mimi. Singetoka. Ila mimi ndio nimependa nitoke. Ningekaga tu pale ningekuwa tu na perform hadi mwisho ningefunga show.
Maana mimi niliona yale madude. Tunawaambia watu no, mtulie. Kuna kazi nyingine inakuja baadaye alafu wanang'ang'ana no, abaki hapo hapo. Boshika na mara jera nini na nini.
Alafu imagine zote majirani ngoma ambazo zijatembea sana. Ila watu wanazipenda kwa sababu ni watu ambao yani ni damu moja na mimi. Wana yani damu yangu ni yani tembea kwenye mishipa yao. Yeah, kwa hiyo upendo ndio hivyo wananipenda.
Yeah.
Yeah.
Okay, ebane kama kawa tuzamie upande wa Kasko Boy. Kitu kama hiki ambacho labda ulikiona performance ya Follow pale, pia Nyago aliperform, kuna wasanii wengi, Brother P na wengine. Kwako wewe ulijifunza nini Kasko Boy?
Mimi kujifunza kwangu tuseme shughuli zinaenda vizuri. Yaani performance zote wasanii wote zinaenda vizuri.
Yeah.
Lakini nilichochunguza kwa mashabiki, mashabiki ni kama malaya. Mtu anapoingia, wow, mtu anapoingia, wow, wote hapo ndio. Lakini kuna baadhi nilipoangalia kwenye mtandao kipindi Follow alipoingia pale, kuna vijana wengi follow follow follow.
Yeah.
Inawezekana sure Follow alipendwa na watu wengi sana tofauti na wasanii wengine. Kwa maana hii nilichunguza kwa niliangalia, nikaangalia jinsi anavyoimba.
Oh yeah.
Lakini kila msanii aliperform vizuri. Lakini kuna ule utashi sasa, kuna ule wingi wa watu.
Nyota labda.
Nyota ya watu, je, imeegemea upande gani?
Okay.
Nyota ya watu, watu wamependa msanii gani? Tulikuwa tofauti. Unaweza kuperform vizuri, watu wanakuchekelea, hata kuchekelea na oh, kumbe hakupendi. Ni unafiki tu. Lakini kuna vijana walijitolea kabisa pale, follow, hatutaki mwingine, follow, follow. Inawezekana kile kitu inawezekana hata kileta nani akili zingine kwa wasanii wengine.
Oh yeah.
Ikiwemo ndugu Pretty Boy pale, Nyakumane, wakina Yemadi, wote ni wasanii lakini sasa hawakuwa ile vibe kivi. Kai.
Lakini Blaza P pale alipigwa pesa nzuri sana. Moja kati ya vijana ambao walipewa pesa nzuri hasa kwenye madala, Blaza P alipewa kitu kama kile. Follow pia. Tutaanzia kwanza upande wa Kasko Boy alafu tutakuja kwako. Ulijifunza nini bro?
Mimi kwa ule brother kumpatia Pibo ile dala 100. Niliona shubi kama alipewa kama dala 50, kama dala 100 vile.
Dala 50 show.
Kazi ya kusema ile kwa akili zangu za mtazamo, kwa mtazamo wangu haraka haraka, ile ni kiki.
Ile ni kiki.
Ule brother ile dala 100 inawezekana alirudisha tena. Kwa akili zangu za haraka haraka. Kama kumpa ti Pibo alichukua dala 100 hiyo. Kwa 10,000 nitakubali. Kwa 10,000 nitakubali. Lakini kwa kusema eti Kwa 10,000 naweza kumkubali 20,000.
Dala 100 bro.
Lakini kwa ile dala 100 kumpatia P-Boy, hii ni kama kiki.
Oh yeah.
Kweli kweli kweli.
Kwa sababu pale nilivyoona baada ya yeye kumpa pale kwenye stage, tena baadaye Pibo yalivyoshuka akawa anaongezea sasa. Yaani mpaka nikawa najiuliza da, mchongo nini? Dadisi vipi pale?
Ile 10,000 ni halali, niwezekana. Lakini kwa dala 100 ndugu yangu, si unaweza kwambia eti bwana, nitakupatia baadaye. Vipi chini, baadaye sasa nitakupatia dala 100, lakini baadaye tu, baadaye ukisha kufanya mambo yale uweke mfukoni vizuri na kuja kuchukua, haina shida.
Dala 100 bro ya Marekani.
Lakini kwa 10,000 itakuwa zako. Haina shida bro. Wewe utakatalia wapi? Si hela za bure za kupebea.
Yule Pibo hana pesa yule.
Biboy ana pesa, sijakataa.
Ana pesa.
Ana pesa. Hizo kwa 200,000 300,000 zikakosa. Lakini anasema hivi kweli dala 100 ni ya mchongo.
Ah, P-boy kumbe si lolote babu.
Ah, sio lolote, ila kwa ule mzee aliyompa ile dala 100 aliona ajibrandishe tu kwa watu. Lakini dala akupatia kwa alipatia kishingo pande.
Yule mzee yule inasemekana pale alinunua miguu ya mbuzi, watu wanapigwa ile noma. Sasa ana pesa yule mzee yule.
Mguu wa mbuzi unanunua shilingi ngapi? Mbuzi yenyewe mzima inachukua kiasi 150,000. Mguu wa mbuzi unanunua shilingi ngapi? Kama hivi 30.
Ana pesa yule.
Hamna kitu.
Ni mchongo tu.
Ni mchongo ndugu yangu.
Follow vipi, unazungumziaje hii?
Namsikiliza Kasko
Kwa sababu pale wewe ulisikia kiwivu hivi maumivu da blaza noti pap dala 100.
Bro, mimi waga sinaga wivu ya pesa. Maana semaga mimi nishapiga show kubwa, nishapiga show kubwa ambayo nilikuwa pewa dola 100 sio pesa ambayo mimi yani ndogo sana kwa pesa ambayo nilikuwa napewa Kongo bro. Nimetoka Kongo na pesa ndefu. Hadi nimeoa mke wangu kwa pesa yangu. Kwa hiyo yani pale dala Kongo nimekuja napewa pesa za maana, pesa za maana. Kwa hiyo zile pesa sio dola 100. Sikuziona.
Au kuziona wewe?
Labda nimeziona sasa kwenye mtandao ila pale live sikuiona.
Maana zilishuka pale, anapiga noti ya kwanza, anapiga dala bro.
Hiyo hainihusu, inamhusu P-Boy mwenyewe na huyo mtu wake huyo.
Oh yeah.
Ya, mimi hainihusu. Kwa lakini kufuatana mambo kisa dala ni waga ni chongo.
Aha. Ah, ilikuumiza Follow.
Bro, maana mimi ningekuwa sikutolewa pesa pale labda ingeniumiza. Lakini
Ami Queen pia anahitaji gharama yule, pesa zile baba.
bro, hivi ndani mwangu share kupasacho shengeega ndani mwangu vizuri.
Ah, Follow usituwekee nani wewe.
Basi unaweza kaingia ndani mwangu kuona mazingira ndani mwangu ukapachukulia, lakini ndani mwangu ukipaona utapapenda. Chumbani ukipaingia utapapenda zaidi, utafikia bro, ndani mwangu nadhani kuna challenge kubwa najifanyaga ndani mwangu, hata kitandani kwangu waga ukiingia Instagram yangu utakuta kuna challenge kwenye kitanda changu.
Kuna mazingira ya selfie.
Bro, mimi ndani mwangu ukipaona panafanana pesa. Sasa mimi ni vigumu sana kusema eti Queen ana
Kwa hiyo kuna uwezekano yule pale akatishika na zile pesa, hana pesa yule. Brother P.
kama ana pesa ni za kwake. Mimi siwezi kufuatilia sana kwa pesa, maana hata mimi na pesa bro.
Ah, zipo.
Hata mimi na pesa. Yeah, hata mimi na pesa. Kama yeye ana pesa na mimi na pesa pia. Yeah, tuseme na pesa zina viwango. Sijui ana zaidi yangu au sijui mimi na zaidi yake, maana hakuna anajua mfuko wa mwenzake.
Oh yeah.
Yeah, ila pale kama mpewa dola 100 hiyo sikuiona, labda inategemea na watu walioona huko ya kwao.
Hamna pesa pale. Au kuziona wewe.
Mimi sikuona bro. Yeah, mimi na siwezi tishika na dola 100 hapana. Yeah, maana mimi nishaga pewa hata zaidi ya dola 100.
Brother pia sikutishie kabisa na ile dola 100.
Sio eti mimi asinitishie. Na maana hajanitishia, alionitishia ni wewe hapo, umeniambia kuhusu masuala la pindi. Sasa mimi ya kwake mimi hainihusu kama nilipewa dola 100, yani tuseme haingii kwa upande mwingine. Ila mimi nishagapewa zaidi ya dola 100, ndio naweza nikasema kwenye mashow, ile kwa show.
Oh yeah.
Kwa pale tuna perform kama kawaida.
Yeah.
Sasa mimi kwenye show ambao nacheza watu mamia na ngapi huko.
Yeah.
Ukumbi wote nikauendesha nikapewa hela zaidi. Yani nishaka jaza box ya nani? Box fulani ya ile ambayo napokeaga sijui vitu gani hivi. Nishajaza yote ya pesa tu bro. Alafu unajua Kongo panatumika dala.
Pesa. Ah. Na ndio maana Andrew aliwaambia kwamba mlinyofolewa zile pesa zote, hamna kitu.
Nishagajaza yote. Bro, sisi hatukunyofolewa kwa sababu nimefika na nikaoa.
Ah.
Yani sikunyofolewa.
Danganye bwana. Andrew ashaga tuambia kwamba mshikaji alichukuaga pesa zote akapeleka pande za shaba huko. Akaenda pesa zote.
Andrew ndo nani? Mimi simfahamu.
Andrew friend boy.
Huyu nani?
Bikwena ya.
Huyu alimba biko hapa.
Hey.
Sasa anajua nini huyo? Sasa huyo anaendeshwa tu ni kama chizi fulani tu.
Ashatuambia pesa zote zilikuja pale, mshikaji akaokota akapeleka shaba huko. Hey.
Ili zifanye kazi gani kule?
Ila leo kama ule ni chizi bro.
Ah, kuona kitu pale. Eh bwana, sasa wewe inasemekana kuwa Blaza P labda alijisikia aliweuka na zile dalamia. Uliona kitu kama kile?
Sasa alifanya kitu gani pale cha maana? Pale pombe walionunua pale kupita kreti. Ilikuwa kama chupa 10 na ngapi, 15. Sio kwambia kweli.
Yeah.
Mimi kuna mtu wa karibu nilikuwa namtuma pale.
Hey.
Watu anazumu tu mazingira pale, kila msanii alikuwa aje nyumbani.
Au ana zoom tu.
Kwa mfano kwa follow.
Hey.
Follow atumii pombe sana kivile. Sasa pale kwa muhimu sana kwa pombe pale.
Kuona makreti.
Hamna ya muhimu wewe. Lakini upande wa Nyango pale sikuona pombe. Lakini Pibo pale niona pombe. Kama asikuzidi chupa 20. Sasa wewe unaniambia kama alikuwa hamna hela pale mwanangu.
Hamna hela pale.
Hamna kitu.
Yaani pale hakupata chochote pale.
Pale pewa hela ya zawadi ilipewa. Lakini dala ya 100 ndugu, ile dala 100 ni ya mchongo mwanangu.
Kama shilingi ngapi?
Tanzania hii ishi kwa mchongo. Usiishi kwa mchongo hautoki. Yeah.
Kwa blaza alivimba tu kumbe bure.
Kama alipewa kama 20,000, 30,000, 40,000 pale za kwake zile. Zile kwa noti noti za kwake.
Wanaenda kugawana tena ile 20.
Ile kabila ya Amerika ile. Ah, sio ya kwake ile.
Sio.
Ile alitoa baadaye.
Eh bana, waambie mashabiki neno la mwisho follow.
Okay, mimi naitwa Paul Bugatti Kapulu Matete Kiboko Big Daddy, siku hizi naitwa Bubu.
Mzidi kusubscribe, like, comment na kushare Alexander TV pamoja na Bana Ponga Family au True Music kwa jumla. Tuko na Kasko Boy Chawa hapo.
Oh yeah. Poa poa. Fire tayari eh?
Sana tu.
Fire tayari. Sana tu.
Sana tu.
Sana tu, Fire tayari ashasainiwa.
Tayari.
Tayari eh?
Nikwambie kitu, Faneli nisikudanganyi. Faneli sasa hivi tupo naye Bana Ponga. Na hivi sitoshe, suni tunachia ngoma mtatuna tuko na tumepiga remix yake ya ngoma fulani mpya tu tumetoa siku hizi.
Yeah.
Tumeacha naye remix na suni tutapost na mtakubali. Fire ni kama unajua Bana Ponga Fire, yani chakuwa yani kitambo hiyo. Yeah. Yani yetu kwanza wana tu kazi tu basi.
Okay.
Yeah,
Imeisha kwa sababu Fire ni producer wewe.
Yeah, ni producer wetu kule.
Kwa atakuwa anafanyia kazi.
Wewe si producer wetu bro. Ni msanii wetu tena producer wetu.
Basi.
Yeah.
Imeisha hiyo.
No question.
Eh bwana, Kasko Boy tuambie.
Kwanza nimekaa kimya sana, nimeshangaa. Nimedua. Inakuwaje mtu kama Follow CEO wa True Music yaani kusainia Kiriwi. Yaani tuseme CEO wa Flavor Music asainiwe na kundi nyingine. Na kama Nimeshangaa kama ina maisha kitu gani kama True Music wao jamaa wana uwezo.
Yaani hapo kicheko tu.
Wana uwezo wa kifedha, wana uwezo wa kimvuto, wana uwezo wa ushawishi wa maneno. CEO kama CEO tena utoke kwenye
Kumbe yule kindondondo sio chochote yule.
Nani?
Kindondondo yule Godfrey yule.
Ah, yule sio kitu.
Ah, yule pale ni mtu ambaye alikuwa karibu ya Flavor Music sana.
Hamna kitu ndugu yangu.
Hamna
Kwa maana ina maana, kwa maana tuseme mtu ambaye amesomea muziki Tanzania ni Barnaba. Na mtu ambaye amesomea muziki kambini ni nani? Fiane. Tusidanganyane. Hiyo siri naijua na vyeti vyake nishakaviona. Mimi kama mimi. Ule jamaa anafahamu muziki na anasomea muziki. Na mtu kama amejielewa, ametoka Flavor Music kwenda kusaidia True Music. Amechunguza, hamna. Pale kuna njia mimi kutoboa. Kwa maana anajua kuimba kila anajua kutoboa. Sasa anavyojua kuimba sasa akiingia pale True Music anatoboa. Na kweli ameingia nje sasa hivi.
Wanasema eti oh, yule Fire yule hapana, pale hakuna msanii pale. Anaenda kuzima tu pale, kuharibu True Music. Eh?
Mimi nakwambia hivi, hawezi chukua wasanii 10 wanajua kuimba kambini, umemwacha Fire nayo. Uongo.
Fire anajua.
Fire anajua kuimba.
Follow anakazia huko eti Fire anajua, Fire anajua.
Fire mimi nishakasikia ngoma yake nyingi sana. Na hata ngoma yake mpya bro.
Huku kitaani huku kuna watu pale wameharibu, yule amefeli, yule chukua zilipendwa.
Watasema sisi ndo tutakwenda kumharibu. Si unajua hata Uba alivyoingia passport wataenda kumharibu Uba, lakini Uba Ameenda kubadilishwa tu.
Lakini Uba hamkumharibu eh?
Na akakaa sahi.
Hamkumharibu Uba.
Uba hajaribishwa bro. Maana kule alipokuwa alikuwa anaharibishwa kwa sababu sasa hivi atakuwa anatembea njia zote. Atakuwa kule kwao atakuwa na yani sasa hivi amejua muziki wa pande zote.
Oh, yeah.
Lakini kule alikuwa anasimamia sehemu moja. Na mimi si niko hapa Follow, naweza kupita muziki wa pande zote kwa sababu mimi ni mzoefu sana wa kutembea na kazi za watu. Naweza nikasikia kazi ya mtu na nikafuatilia na nikaikopi jinsi ilivyo. Ya maana mimi siwezi nikakwambia sehemu moja hapana.
Eti Fire yule Fire alikuwa kipindi cha laini tu. Pale hamna msanii. Msanii yupo yupo.
Fire anajua bro. Fire tuseme kila mtu na nyota yake. Ila Fire anajua na soon Fire atafire tu atastua kambi.
Yeah.
Fire maana anajua na amekaa mikono sahihi hapa atatoboa tu. Kwa nini huwe nini?
Nimesikia ngoma yake hapa coming soon, lakini kwenye kile kivesi nimeanza kuelewa kidogo tu. Kidogo tu.
Ndio Fire, wanaitwa Fire Neli.
Oh yeah.
Anajua kazi bro.
E bana, shout out kwako sana Fire, Fire Neo. Karibu sana pia True Music, au sio? Kikubwa tu endelea kufanya kazi kwa ushirikiano, ni kitu kizuri. E bana, tulipiga story na Follow Bugatti, Kapul Matete pamoja na Kasko Boy Thailand ambaye tulikuwa tunakuja kumvisit maskani. Tuko na picha behind the camera, mimi naitwa PI Alexander Author, nusu mtu nusu mashine, the pilot ndo mimi. Sina la ziada, bye bye. Alexander TV for professional update.